إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله إلى الناس كافة مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، عباد الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Shukrani zote anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu na Mola wako. Rahma na amani zimfikie mtume wake mja wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zanguni, insha Allahu taala tumenuia katika Ijumaa yetu ya leo kukuwa na khutba kwa unwan laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi mmepata kutoka kwa mtume wa Mungu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kielelezo chema, mfano mwema, a good role model, the best that they can be. Ndugu zanguni, hii ni baada ya Allah subhanahu wa ta'ala amesema hii aya katika Suratul Ahzab. Suratul Ahzab ambayo kwamba anazungumzia vita ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu anasema wazulzilu zilzalan shadida, kwamba masahaba walipatiwa mtihani mkubwa, wakatikiswa. Walikuwa na jeshi la watu takriban 10,000 ambao kwamba wamekabiliana na wao. Ndugu zanguni, wako na jeshi mbele yao, wako na jeshi nyuma yao. Pale pale baadhi ya masahaba na baadhi ya watu ambao kwamba walikuwa pale katika munafiqun walio na imani dhaifu, Allah anasema watadhunnuna billahi dhununa, wakaanza kumdhania Allah vibaya kwamba sisi sasa tutashindwa. Wakaanza kuwa na shaka ndani ya imani yao, Mwenyezi Mungu kana kwamba ametuacha na kadhaa. Yani, na ilikuwa ni masiku ambayo kwamba yalikuwa ni mazito, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na thabati na alionyesha mfano mzuri. Baada hichi kisa, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta aya kwamba nyinyi kwa mtume wa Mungu hakika mmepata kielelezo chema. Hamna yeyote katika binadamu ambao kwamba tunamfuata yeye kiukamilifu alivyo na anavyofanya na anavyosema zaidi ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume huyu Mwenyezi Mungu alimsifu akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Aya hii kuitafsiri sometimes itabidi tuende nje. Mtu kwa mfano umemtendea wema, ihsani, akakwambia umenifanyia jambo kubwa sana. What does that mean? Umempatia chakula akakwambia umenifanyia jambo kubwa sana. Yaani kitu anajaribu kukueleza, mimi hata sijui nikusifie vipi vile ambavyo kwamba umenieleza. Na hii ndo mubalagha katika sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na tabia kubwa, tabia pana, ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema nyinyi mnataka mfano wa kuiga, basi kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam mmepata mfano. Alivyokaa, alivyolala, alivyokuwa, hakuna mfano wa mtu yeyote unaweza muiga ikawa ni mfano mzuri zaidi ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Ijumaa yetu hii ya leo insha Allah tutaguzia kidogo katika baadhi ya tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukikumbushana ndugu zanguni kwamba kwa Mtume tumepata mfano mwema, tumepata a good role model ambao kwamba tutamfuata alayhi afdalu salah wa atamu taslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam, baadhi yetu tukitaka kumwiga Mtume unaweza dhani kwamba ni kuwa religious in a way that wewe kila saa ni kubonda, kwamba wewe unafaa kuwa ni mtu serious kwa sababu wewe ni mtu religious, ni mtu ambaye kwamba haufai hata kucheka na watu. Maisha hii duniani wewe ni mtu mwingine tofauti. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonesha mfano mzuri wa a religious person.
Ni mtu ambaye kwamba anakaaje? Imekuja ndani ya hadith ya Abdullah ibn al-Harith, anasema ma raaitu ahadan aktharu tabassuman min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema kwa ulimwengu sijawahi muona mtu anapenda kusmile zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Being religious, anasema sijawahi ona mtu anapenda kusmile zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwingine katika masahaba anasema ma raani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi nizuia mimi kuingia nyumbani kwake tangu mimi niliposlimu. Yani nikinock on his door, masha Allah, alikuwa ananikaribisha. Na anasema wama laqaituhu illa tabassama, na alikuwa hapatani na mimi isipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kusmile. Huyu mtu tunazungumzia hivi, hatuzungumzi mtu maisha yake ambayo kwamba imekuwa mzuri. Babake amefariki akiwa hajazaliwa, ameishi na mamake miaka 6, amefariki mamake. Babu yake amefariki na miaka 8 aliyekuwa akimwangalia. Amepatianwa kwa mjomba wake ambaye kwamba mjomba wake alikuwa hana lolote. Abu Talib alikuwa ni mkarimu, lakini maskini, ako na watoto wengi, lakini hakuna hata chakula. Baadhi ya watu wa sira wanaeleza Rasulullah mpaka akienda kula na wale watoto wanammalizia. Hiyo ndo nyumba ameishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. At 12 years alikuwa ni mtu tayari alikuwa anachunga mbuzi, na ile kidogo anapata anarudi nayo nyumbani. Angalia maisha ameyapitia sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni mtu ameandikwa na mwajiri wake alikuwa ni mwanamke. Kwa wale watu ambao kwamba wanaona kuajiriwa na nini, aliandikwa mwajiri wake akawa ni mwanamke. Alayhi afdalu salah wa atamu taslim. Amepata mke hali ya kwamba si kwamba ni yule filthy rich ndani ya community yake sallallahu alaihi wasallam. Ni mtu ambaye kwamba amefiwa na watoto wake wote katika maisha yake, akabakisha mmoja peke yake, na bado every time ulikuwa ukipatana naye ni mtu ambaye kwamba amesmile. What does it teach you as a Muslim? Pamoja na shida zako zote, smile, kwa sababu uko na neema mingi sana ya kumshukuru Allah kwa ajili yake. Onesha neema ya Uislamu. Muislamu si mtu kila saa anaonekana amefrown. Smile kwa kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ujue kwa wewe kusmile na kukutana na ndugu zako kwa bashasha ni mfano umeuchukua kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na pia vile vile ni katika miongoni mwa sadaka. Alikuwa akihusia, anasema ya kwamba miongoni mwa sadaka ni kupatana na ndugu yako kwa uso ambao kwamba ni uso wa bashasha. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ndugu waumini, hakika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mmeupata mfano mwema. Pia vile vile miongoni mwa sifa zake ambazo kwamba kila Muislamu anazijua, walimpatia nickname ya maneno mawili, as-sadiqul amin, mkweli mwaminifu. Laqab hii alipatiwa hata kabla ya utume wake, na miaka yake yote walikuwa wakimjua. 40 years ameishi na Makuraish, walikuwa wanamuita as-sadiqul amin, Muhammad as-sadiqul amin, Muhammad ambaye kwamba ni mkweli na ni mwaminifu. Walikuwa wanachukua amana zao, wanaona kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukiweka amana zetu hakika hakuna mtu ataguza, hata turusha. Si mtu ambaye kwamba atasema mimi huku nipatia, ni mtu ambaye kwamba ni mkweli, hata wahi danganya, na on top of it pia hata wahi kufanyia khiana katika mambo yako. Baadhi ya wanaomsifu hata si Waislamu. Mfano katika wale ambao kwamba wanamsifu, kuna siku amesimama kwa watu wake akawauliza, araaitum law akhbartukum anna khailan bilwadi, je, nikiwaambia kwamba kuna jeshi inakuja hapa mtaniamini? Wakamwambia ma jarrabna alayka kadhiban, Muhammad, wewe ukituambia lolote tutakuamini. Kwa sababu gani? We have never seen you lie, hatujawahi kuona kwamba wewe ni muongo. Abu Sufyan alipokuwa kwa Hirakla, kwa yule mfalme ambaye kwamba ni wa Persian Empire, ambaye kwamba alikuwa anamuuliza kuhusu Muhammad, Abu Sufyan akasema huyu jamaa ni mbaya, ni muongo, huyu jamaa ni kila aina, amekuja ametukosanisha, amekuja na dini inatukana baba zetu, kila aina ya sifa. Hirakla akamuuliza, na je, kabla ya nyinyi, kabla hii miaka 40 ambayo kwamba amekuja ametumilizwa, kabla ya hapo mshaimuita muongo? Akasema la. Hirakla ambaye kwamba alikuwa ni mfalme wa Persian Empire akasema, mimi wallahi nilijua kwamba Muhammad ni mkweli from the moment ambao kwamba amesema hajawahi tudanganya. Kwa sababu gani? Anasema kama alishindwa kudanganya kwa ajili ya watu, alishindwa kusingizia watu na kudanganya watu, do you think atakuja claim kudanganya kwa ajili ya Allah? Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam as-sadiq, yule ambaye kwamba ni mkweli, mara nyingine anasema ana Abdul Muttalib, ana nabiyu la akdhib, mimi ni mtume, mimi sidanganyi. Ana ibnu Abdul Muttalib, mimi ni mtoto Ambaye kwamba babu yangu ni Abdul Muttalib. Mara kadhaa, na kila mtu ameshuhudia katika amana yake sallallahu alaihi wasallam. Na je, hii ilikuwa ni kwa sababu wanaelewana na watu, kwamba kwa sababu wanaelewana na watu watakuwa mkweli na wao, lakini wakikosana hafikiri mara mbili kumsingizia mtu na kuongea uongo kuhusu mtu. Wallahi Rasulullah ukweli yake ukiiput kwa any test ilikuwa haibadiliki. Haungewahi sema Rasulullah ni mkweli kwa sababu anaelewana na mtu fulani, kama vile wengi katika Waislamu, Allah tuongoze, tukielewana na watu sisi ni wakweli, ngoja tukosane kidogo. Wallahi mtu atamzulia ndugu yake maneno ambayo kwamba sheitan mwenyewe anaweza ona haya kwa hayo maneno. Mwenyezi Mungu atuepushie. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anafukuzwa kutoka Maka anaenda Madina, amana za watu ziko kwake. Hawa watu wanaomfukuza wanataka kumuua, amana zao ziko kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sira ya Ibn Hisham na ambao kwamba imepokewa na ulama wamesema ni katika sahih, ni kwamba Rasulullah alimwacha Ali ibn Abi Talib akamwambia, mimi naondoka, hizi amana zilio ndani ya hii nyumba mrudishie kila mmoja katika amana zake. Ni wangapi katika watu kwa kusikia mfano hii unaweza jiita mkutano ukajirekebisha? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na amana na hakui mwaminifu na wewe kwa sababu mnaelewana, hata mkikosana. Wanaotaka kumuua anasema amana zirudishwe kwao, na hii ndio Allah anasema inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Allah anawaamrisha rudisheni vitu za watu kwa watu wao, msichukue vitu za watu. Allah ameharamisha nyinyi kula mali yenu kwa baadhi kwa batil, isipokuwa labda iwe ni biashara, na msirushane, msigongane. Huyu ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonesha mfano. Hata wale watu wanaotaka kumuua bado wanakuwa ni mwaminifu na wao. Ndugu zanguni, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumepata mfano mzuri, tumepata kiigizo chema, na hii ikuwe ni kana kwamba inamkumbusha kila kijana ambaye kwamba anatumia nguvu zake kuwadhulumu wanadamu Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Wallahi, kama kuna watu wangefaa kudhulumiwa kwa akili yangu mimi na wewe binadamu, ingekuwa ni hawa Makureishi. Wamewapiga Waislamu, wamemtukana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isitoshe sehemu walizaliwa mpaka wanamfukuza na hawataki aende, wanataka kumuua kabla afike. Je, ingekuwa ni mtu ambaye kwamba mali yake ni halali, wewe kuchukua na kusema ni ghanima, singekuwa ni jamaa kama yule? Lakini ndugu zangu Waislamu, wallahi sisi tumekuwa wavivu na tunamdhania Allah shari. Hatutaki kufanya kazi na ile kidogo tunawapata tukutosheka nayo. Watu wako huku nje wanasingizia zile shida wanapata ndo zimefanya wanaiba. Wallahi kitambo ilijulikana Waislamu walimfuata mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ukweli na amana. Muislamu angekula mali ya mtu, lakini siku hizi tutaambia watu kwamba mtume wetu ametufundisha amana, na vijana wa Kiislamu ndo wanaongoza katika kuiba. Ndugu zanguni, anaiba ni Abdullahi na Abdurrahman ambaye kwamba tunaishi na wao, anaswali pamoja na Waislamu. Tutapritiaje watu katika ulimwengu mtume wetu ametufundisha amana na ukweli, na sisi wallahi ndo tunawadhulumu? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah anatuambia kama tunataka mfano wa kuiga ni wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Point nyingine, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa na huruma. Alikuwa ni mwanadamu ambaye kwamba alikuwa amejawa na huruma mingi. Allah anamsifu ndani ya Quran, anasema laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum, amewajieni mtume katika nyinyi, mwanadamu miongoni mwenu, amezaliwa, mnajua nasaba yake, amezaliwa hapa duniani na mama na alikuwa ako na baba, mnamjua nyinyi huyu ambaye kwamba amewajieni. Azizun alayhi ma anittum, wallahi inamsononesha yale mazito ambayo kwamba mnayapitia. Harisun alaikum, ako na bidii kuwapeleka katika mambo ya kheri, kuwaita katika kila jambo ambalo kwamba linawanufaisha. Bilmuminina raufur rahim, hakika kwa waumini wallahi ni mpole na ako na huruma mingi. Hii ndio sifa ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Na mwenye kutaka kuiga ni kwamba wakati ambao kwamba Waislamu wanapitia dhiki, wewe moyo wako unasononeka na unasikia vibaya. Wallahi hii ni katika kuiga sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam. Hauwezi furahia Waislamu wanaanguka ndani ya shida, hauwezi furahia watoto wa Kiislamu wanapotea, hauwezi furahia zile misukosuko ambazo kwamba zinawapata Waislamu. Na hii inaonyesha kwamba Rasulullah alikuwa hana hasad, kwa sababu wallahi kukuwa na huruma na ndugu zako ni kumaanisha unafurahia ile kheri ambayo kwamba inawapata, na kitu yoyote ambayo kwamba inawaumiza ikiwapata wewe unasikia vibaya, unasononeka. Na ni Allah subhanahu wa ta'ala anamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Na miongoni mwa hadithi ambazo kwamba zinaonesha Rasulullah sallam alikuwa akona huruma na watu na anahusia watu kusaidiana wao kwa wao, na yeye mwenyewe anakuwa ni namba 1 katika mstari kuongoza katika kusaidia watu. Anasema sahaba wa Mtume Jabir ibn Abdullah, anasema mtu siku moja aliumwa, hali ya kwamba sisi tulikuwa tuko pamoja na yeye. Nikamuuliza Rasulullah sallam, nimtibu kwa kumfanyia ruqya? Rasulullah sallam akasema man istataa minkum an yanfaa akhahu falyafal. Hadithi iko katika Muslim. Yoyote katika nyinyi anaweza msaidia ndugu yake, basi ni afanye. Na hii ukisikia hadithi kama hii, Rasulullah huruma zake, unataka kujifananisha naye na bado anakuamrisha. Wallahi ni wakati ambao kwamba unaamua jani yangu ya kuacha mambo ya haram ninaitumia katika ile pesa nilikuwa napeleka katika haram kupeleka ndani ya halali. Ndugu zanguni, why do you think ulama wetu kila saa wanashinda wakikariri mambo ya kukula mairungi na mambo ya drugs na vijana, pamoja na yale madhara yanaletwa? Wallahi ni tabdhir, mali zetu tunapeleka katika haram. Watoto wa Kiislamu wengine wame drop out of school kwa sababu ya pesa kidogo tu sana, 7,000 10,000, ambao kwamba kuna Muislamu akienda hepi na ndugu zake, hiyo ndio pesa ambayo kwamba anatumia katika kulisha watu haram. Kuna Muislamu kwa mwezi anaweza tumia kila Ijumaa 1,000 tu alal aqal anaitumia, na kuna mtoto ameshindwa kuafford shule ya Kiislamu ambayo kwamba inalipwa 4000 na wewe unatumia katika mambo ya mairungi. Wallahi, iko wapi rahma baina yetu? Iko wapi ile huruma kwamba mtu anasikitikia kuna mtoto wa Kiislamu simama Monday, wanaenda shuleni uniform zao zimetaruka, wazazi wao hawana uwezo. Rahma iko wapi? Kuna mtoto wa Kiislamu ambaye kwamba haezi enda madrasa kwa jilbabi imekamilika. Rahma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tungefaa tumuige, tuache kupeleka pesa zetu ndani ya haram. Uamue mimi nimeacha jani ya mogoka na mambo za haram, na kuanzia sasa ile 100 nilikuwa naweka katika haram, ninaenda kumwangalia mtoto ambaye kwamba ni mtoto wa Kiislamu. Wallahi huruma tukiapply, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam tumepata mfano mwema. Rasulullah sallam anasema lau ningekuwa, hadithi ambayo kwamba imepokewa ndani ya Bukhari, anasema ningekuwa na mali mfano wa Jabal Uhud, aingenifurahisha kukaa siku tatu nayo na sijaipatiana, isipokuwa labda kiasi kichache kuna mtu ananidai, hii ndo nimeweka tu ya kuweza kunilipia deni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapendi kujaza bank account, kuweka mapesa mingi na mingi na mingi, hali ya kwamba kuna Waislamu ambao kwamba wanahitaji. Anasema nikipata mfano wa dhahabu mfano hiyo, mimi siku tatu siwezi kaa na mali kiasi hicho. Ndugu zanguni, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, tuko na mfano mzuri kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mali yetu tuitoeni na Mwenyezi Mungu daily atairudisha. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwadilifu, al-adl, alisifika kwa uadilifu wa hali ya juu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa vitu zinaonesha alikuwa mwadilifu, kuna mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni mwenye kuiba, alikuwa ni katika Bani Makhzumia, na huyu mwanamke aliiba. Watu wakatafuta Mtume, wakatafuta nani rafiki ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni nani rafiki yake tutamtuma kwa Mtume. Huyu ni mwanamke ako na high status bana, huyu mtu kwenda kukatwa mkono itakuwa ni aibu kwetu. Wakamchukua kijana anaitwa Usama, hibbu Rasulillah. Rasulullah alikuwa anampenda sana huyu kijana. Wakamwambia ukiongea na Rasulullah atadrop charge, hata mkata mkono. Huyu kijana akaenda kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anaeleza nilipomwambia Mtume yale maneno, ihmarra wajhu, Rasulullah alikasirika, macho ya, uso wake ukaturn red kwa yale maneno ambayo kwamba ameambiwa, na akasema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Waislamu tuweni waadilifu. Akasema maneno haya sallallahu alayhi wasallam, law anna Fatimata ibnata Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Anaambia wachana na huyu mwanamke kwamba ako na status ya juu, ingekuwa ni binti yangu Fatima ibnu Muhammad, binti Muhammad ameiba siku ya leo, wallahi ni mimi ningemkata mkono. Ndugu katika iman, fasad zimeenea huko nje kwa sababu mtu katika familia yangu na familia yetu akifanya makosa huo ni mzuri, lakini mwingine akifanya makosa itakuwa ni makosa. Wapate Waislamu wakimpiga mwizi ambaye kwamba ameiba viatu msikitini, then wapate Waislamu ambao kwamba wanaambiwa huyu kijana wenu ameiba. Angalia double standards. Yule mwizi wa msikitini atapigwa na kila mtu, wengine wao ndo wale wanaiba.
Alafu on top of it the same same Muslim kijana wake nani anaiba, there is nothing to be done about it. Wallahi tumwogopeni Allah. Rasulullah ile mizana alikuwa anaweka kwa kila mtu ndo aliiweka mpaka nyumbani kwake. Mimi jambo ambalo kwamba najaribu kusend kama message kwa vijana wa Kiislamu na watu wazima ambao kwamba ni Waislamu, tuweni waadilifu. Allah anasema wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Isiwafanye msikuwe waadilifu kwa sababu sometimes kwamba huyu ni babangu, huyu ni mamangu, huyu ni binti yangu, hausimamishi ukweli juu yake. Lakini ikiwa ni mtu mwingine huko nje itakuwa ni makosa. Wallahi ni makosa. Mtu mwingine anakuja kuiba ndani ya mji wetu, Waislamu wanampiga, wanakaribia kumuua. Na kuna vijana wao ambao kwamba wanaiba ndani ya mji wao, hakuna mtu hata anamwambia brother, hiyo kitu unafanya ni makosa. Rasulullah alikuwa mwadilifu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakukubali kuiona dhulma awe atakayekuwa. Na hii ndio misdaqu qaulihi ta'ala, wala yakhafuna fillahi laumata laim, msiogope kwa ajili ya Allah lawama ya mwenye kulaumu katika kukataza munkar. Tukuweni waadilifu ndugu zetu, tukuweni waadilifu ndugu zanguni, mama zanguni, watoto wetu, tukuweni ni waadilifu kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema ingekuwa ni Fatima, the same hukumu nitamwekea mtu mwingine, ndo huyu Fatima binti Muhammad mimi nitamfanyia. Ndugu zanguni, hii hadith iko katika Sahihi al-Bukhari, si hadith ambayo kwamba labda imetungwa ama ni hadith maudhu. Unaweza taka uende uiangalie. Alisema maneno haya sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah alikuwa mwadilifu. Vile tunaishi na watu, je, tunaishi nao kwa uadilifu? Vile tunawafanyia watoto wa watu, ndivyo hivyo tungependa watoto wetu pia wakuje kufanyiwa. Vile ambavyo kwamba saa zingine mtu anaachiwa amana ya watoto wa watu anaikula. Je, wewe ungefariki leo ungetaka mtoto wako ile amana ambayo kwamba umewacha mtu mwingine ifanyie vile? Ndugu zanguni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwadilifu, akatufundisha uadilifu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi kwa mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam mko na mfano mwema. Rasulullah sallam alikuwa na tabia inaitwa alhilm, alikuwa ni mpole, alayhi afdalu sala wa atamu taslim. Na ndio pale tunawapatia faraja ndugu zetu. Wallahi, upole si unyonge, upole si umama kama vile ulimwengu ya leo inakuja inatueleza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kwake mmoja katika watu Arabi, akamshika Muhammad sallam mashati, akamwambia mimi nipatie katika ile mali Mungu amekupatia, nipatie wewe Muhammad. Masahaba haikuwa bamba hiyo story, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye aliangalia nikimpatia itamfanyaje, na Rasulullah sallam akawa ni mwenye kumpatia. Na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara mingi, kama nyinyi mnavyojua kwamba kuna mwanamke wa Kiyahudi ambaye kwamba alimroga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Rasulullah sallam baada ya kujua hakutaka kisasi, hakutaka kisasi, alayhi afdalu sala wa atamu taslim. Na nyinyi mnajua hiyo story vile ilikuwa, Rasulullah alimsamehea. Na pia vile vile pia kuna Myahudi ambaye kwamba alimfanyia uchawi na Rasulullah sallam akagonjeka mpaka Jibril akateremka na qul huwallahu qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, na alikuwa ni mwenye kuwasamehea watu, na ile ubaya yote alifanyiwa na watu wa Makka wakamfukuza mpaka nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ile siku aliishika Makka aliwauliza, nyinyi mnadhani nitawafanyia nini? Jiimagine ni wewe, wallahi wamekutukana, wamekuita majnun, mwenda wazimu, nothing ambayo kwamba ina make sense wewe unasema ama unafanya. Hawa watu wamekufungia ndani ya sehemu miaka 3, wewe una chakula mpaka saa zingine inabidi ukule nyasi. Unyama wa hali gani? Umezaliwa ndani ya Maka, unafukuzwa kana kwamba ni mtu ana kwao, hawakutambui, wanakukana na wanaunga watu wengine. Wamemshika katika jeshi mara kadhaa, vita za Uhud wamemtandika, wamemtoa meno. The same same people wameua masahaba wake, hakuna jambo shari ambayo kwamba hawajamfanyia. Lakini Rasulullah ile siku alikuwa ni akona power, aliwaambiaje? Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, mimi nimewaacha huru, silipizi kisasi juu yenu, hali ya kwamba kwa sababu mimi ninaweza. Ndugu zanguni, ni wangapi katika sisi ukimuuliza kwa nini ndugu yako fulani huwezi msamea, anakwambia yale amenifanyia Mungu tu ndo anajua. Hebu jipime yale wewe watu wamekufanyia na yale Mtume sala sallam amefanyiwa. Ni nani anaweza simama akasema mimi yangu imekaribia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sameheni watu, ishini na watu kwa wema.
Kama wanavyokukosea watu, pia wewe pia vile vile utakosea. It is time grudge ambazo kwamba watu wamezibeba. Usiende kwa Mwenyezi Mungu umebeba fundo, kesi ungeweza kuzimaliza duniani zinaenda kufanywa katika mahakama ya Allah. Illa man ata Allah biqalbin salim. Kuna watu watamfikia Allah nyoyo zao zimesalimika kutokana na shirki, hawajabeba hasad, hawajabeba chuki, walikuwa hawana vifundo wamefungia watu duniani. Ukiweza kufika kwa Mwenyezi Mungu haujambebea Muislamu lolote, basi fanya hivyo. Ibn Taymiyyah rahimahullah, katika kujifananisha na Mtume wa sallam, watu walimfanyia unyama. Ameishi jela, subhanallah, ameishi jela, vitabu ameandikia jela, yani amefanyiwa kila aina unyama. Watu wamemsingizia makubwa, wamemuita mpaka kafiri. Ibn Taymiyyah kabla afariki anasema, mimi nimemsamehea mtu yoyote ambaye kwamba ashainikosea. Na anasema wallahi, mimi naondoka duniani sina ugomvi na mtu yoyote ambaye kwamba anafesi ile kibla mimi ninafesi. Yani sina ugomvi na Muislamu wowote. Na hii ni alipojua Mtume wa sallam alikuwa msamehevu. Samehea watu ndugu yangu, kwa kujifananisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Rasulullah sallam alikuwa ni shujaa. Miongoni mwa ushujaa wake ni kwamba masahaba wanasema saa zingine vita kikiumana, katika vita tulikuwa tunatafuta mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatafuta mgongo wake, tunajificha nyuma yake. Na miongoni mwa ushujaa wake ni habari ambazo kwamba ziko katika kitabu cha Sira cha Ibn Hisham, kama unaweza angalia. Rasulullah sallam, kuna mtu mmoja alikuwa amekuja Maka na ngamia wake. Ndugu zanguni, sikieni mtume wetu sallallahu alaihi wasallam mfano gani anatuonesha. Kuna mtu alikuja na ngamia ndani ya Maka. Hii ngamia akawa anaiuza, aliyekuja kununua ni Abu Jahal. Abu Jahal wakaelewana na yeye na akampatia muda, akamwambia mimi nitakulipa na nimenunua ngamia yako. Then akarefusha muda mrefu, na huyu ni mtu ambaye kwamba anaweza kulipa na anakataa kulipa deni. Sasa huyu jamaa akaanza kuzunguka ndani ya Maka, ni nani ataenda kunitetea kwa Abu Jahal? Amenidhulumu, akona haki yangu anipatie, mimi ni mtu naishi mbali, nahitaji kuondoka. Kila mtu alikuwa anamgwaya, kila mtu alikuwa anamuogopa. Wakamwambia siuende kwa Muhammad. Walikuwa wanamwambia kama istihza, kwa sababu wanajua Abu Jahal na Muhammad hawapatani, ni maadui wakubwa. Abu Jahal ni adui wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu jamaa akaenda na akamwambia Mtume wa sallam kile kisa. Rasulullah akamshika mkono akaenda kwa Abu Jahal, akagonga mlango, akamuita na akamwambia, huyu anasema kwamba uko na deni yake, mlipie. Abu Jahal akaingia ndani, akamwambia usiondoke mpaka nimpatie. Akaingia ndani akachukua na akamtupia huyo jamaa na akamwambia ondoka. Na Rasulullah sallam akaondoka na yeye. Hii ni alama ya ushujaa kwamba mtu adhulumiwi mbele yako na ukaacha mtu akaondoka na dhulma. Wallahi ni alama ya ushujaa kwa wale ambao kwamba tunadai ni mashujaa. Watu wanadhulumiwa tukiwaangalia usiku na mchana, na wanaowadhulumu ni majirani zetu, watu ambao kwamba tunaishi na wao na tumenyamaza, na ukiuliza watu watasema sisi ni mashujaa. Wallahi ushujaa ni huu Mtume wa sallam alitufundisha kwamba haukubali mtu adhulumiwe, haki ya mtu inachukuliwa hali ya kwamba wewe unaiangalia ama umeinyamazia. Mtume wa sallam alikuwa ni ushujaa na ni mfano ametuonesha, na Allah akatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi kwa mtume wa Mwenyezi Mungu mko na mfano mwema. Mtume wa sallam pamoja na kuwa shujaa, alikuwa yeye ni mutawadhi, ni mtu ambaye kwamba amejiweka chini, ni mtu alikuwa hapendi kujiinua juu ya watu, alikuwa hapendi sifa mingi. Miongoni mwa wakati watu walimpraise wakamuoverpraise, akawaambia hapana, nyinyi msinisifu zaidi ya sifa yangu, fa ana abdullahi wa rasuluh, mimi ni slave wa Allah na mimi ni mtume wake. Na kama kuna mtu ambaye kwamba angefaa kutaka kuinuliwa na watu wamwangalie design, wewe ndo kiongozi, wewe ndo uko juu, wewe ndo kusema, ingekuwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini alikuwa anasema niekeni sehemu Allah ameniweka na wala msinivukishe mpaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akona haya. Na hapa ndugu zanguni, ndo kidogo nitaomba muda wenu niwarefushie dakika 5. Rasulullah anamsifu alikuwa na haya, kwamba alikuwa na haya zaidi ya, katika hadith sahih wanasema alikuwa na haya zaidi ya msichana mwanamwali ndani ya hema, ndani ya nyumba ya mamake na babake. Msichana mwanamwali bikra ndani ya nyumba ya mamake na babake. Obviously ilifahamika kwamba wasichana wadogo ambao kwamba hawajaolewa haya yao ilikuwa iko juu. Rasulullah anafananishwa ako na haya zaidi ya msichana, na wallahi ilikuwa ni sifa kwake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam saa zingine alikuwa ako na haya. Alipoenda Isra wal Mi'raj, akiwa anashuka amepatiwa swala 5, Alirudishwa kwa Allah, swala zilikuwa 50 zikapunguzwa mpaka zimefika 5. Musa alipomwambia rudi kwa Allah tena, akasema ana astahi min rabbi, namuonea Allah haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amemuoa mke wake Zainab binti Jahsh. Watu wakaondoka, wakabakia masahaba watatu, wakawa wanapiga story sana. Na Rasulullah alikuwa anataka time yeye na mke wake, lakini anashindwa atawaambiaje. Allah akateremsha aya fayastahi minkum, kwamba mtume wanaonea haya, mkimaliza kukula basi ondokeni, msirefushe kikao sana pale ndani. Inaonesha haya ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mara nyingine alimsikia mtu akimkemea mtoto akimwambia usikuwe na haya, akamwambia usimkataze, na akamwambia kwa maneno haya, alhayau min aliman, haya ni katika imani, walhayau la yati illa bikhair, na haya haikuji isipokuwa inaleta khairi mingi. Ndugu zanguni, katika sehemu ya haya niko na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza, Waislamu wamechukulia kuona haya kana kwamba vile wanavyosema wanaume ni umama, na wanawake kuambia wasichana wao kwamba mwenye haya mficha uchi hazai, na kana kwamba wanajaribu kusema mwenye haya hataendelea sehemu. Wallahi, haya ikiondoka ndani ya umma ni ile Rasulullah alikuwa anasema fa illam tastahi fasna ma shit, kama huoni haya fanya ambalo kwamba unalitaka. Wallahi, kama una haya hakuna jambo ambalo kwamba litakushinda. Rasulullah alikuwa kona haya. Swali kwa wasichana wetu, msichana wa Kiislamu anajianika katika mitandao, ama mvulana anaanika dadake kwa kumpost, ama ni mwanaume anaanika mke wake, ama katika hizi vitu zote haya iko wapi? Sheikh Saad kwa mawaidha ambayo kwamba ameyatoa juzi, anazungumzia msichana ambaye kwamba katika TikTok alikuwa amepost na akona hijaba na dance. Kijana fulani akacomment kwamba muogope Allah, hii si sifa ya msichana wa Kiislamu na ni makosa. Huyu msichana alijibu vile ambavyo kwamba wengi katika sisi tunajibu, wewe ni nani mpaka unijaji? Waislamu hatutaambiana makosa kwa sababu ya hii kauli, no one can judge me but Allah. Wallahi nahnu nahkumu bidhahir, vile ambavyo kwamba uko, hakuna vile ambavyo kwamba mtaona kwamba nimevaa kanzu ya yellow then mseme wallahi hatujaji. Sasa maybe ni kanzu ya white. Tukuweni realistic ndugu zetu. Allah ametuletea dini ambayo kwamba inaonekana. Wanaume, kuna tabia ambayo kwamba inakosesha haya kama tabia ya prostitution. Sote tunaweza sema wallahi iko katika grade ya juu kuonesha mtu amekosa haya, sio? Prostitution ni pale mtu anapokuwa anajiuza kwa sababu ya kitu fulani ambayo kwamba anaitaka. Wallahi ni khitab ambayo kwamba ni kwa wema nazungumza na ndugu zangu pamoja na dada zangu, nikiwa nasema sisi hatujatan dada zetu kuwa ni prostitutes for the sake of I love you. Anakuja huyu anamwambia I love you, wewe ni mfiti. Anamchange huyu msichana wa Kiislamu, analala na yeye. Huyu msichana ataambiwa na kijana mwingine the same, atalala na yeye, maneno ambayo kwamba tumesema ni zinaa. Na mwingine na mwingine na mwingine. Tofauti ya huyu na yule ambaye kwamba anajiuza kule, tofauti ni nini? Tofauti ni yule kwamba yeye alitaka pesa na huyu mwingine alitaka labda maneno na baadhi ya pesa ambazo kwamba tunazitoa. Rasulullah alikuwa na haya, alimuonea Allah haya, na tumuoneni Allah haya. Tusichukue wasichana, mama za watu, dada za watu, watoto wa watu, hali ya kwamba sisi hatujawaoa kisheria. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alituonesha mfano mzuri na akaoa yeye. Na alioa katika wanawake wajane, wanawake ambao kwamba wamewachwa, hakuwatumia kama advantage. Wasichana wangapi wa Kiislamu sasa hivi wanatumiwa na wavulana, wana take advantage of them kwa sababu ya zile shida ambazo kwamba wanazipitia. Sasa hivi ndani ya Waislamu kuna watu wanasifika na sifa ya pedophiles, watu ambao kwamba wanalala na wasichana wadogo wa shule. Saa zingine inasikitisha zaidi, wanasema katika area ya Pumwani wametoa cases za pedophile, lakini wanaume kwa wavulana wadogo. La ilaha illa Allah. Sisi ni watu ambao kwamba Mtume wetu Muhammad sallam anatuonesha kuoa. Mko na matamanio basi ameonesha chukueni wanawake, mmoja hakutoshi, dini ilikuruhusu mpaka wanne. Ni nani ambaye kwamba atasimama aseme wallahi hiyo kitu dini iliniruhusu initoshi? Wallahi fannaru yakfihi, anasema moja katika ulama, yule itamtosha hukumu ya Allah, kuonesha ni moto peke yake ndio inaweza mtosha. Ndugu zanguni, Mtume wa sallam alikuwa akona haya, na wewe kuwa na haya ni usikuwe na msichana wa mtu bila radhi za babake, ni usikuwe na msichana wa mtu bila radhi za watu wake. Jikaze kiume, enda kaoe, wachukue watu katika njia ambayo kwamba inamridhisha Allah. Mwisho kabisa, Mtume wa sallam alikuwa na subra na alipigiwa mfano mkubwa katika subra. Yale yote ambayo kwamba aliyapitia, hakuwahi mdhania Mola wake Subhanahu wa Ta'ala shari. Hakuna siku moja alisema Allah has forsaken me, kwa Kwa sababu ya shida ambazo kwamba anatumia duniani. Aisha radhiallahu anha amepokea kwamba saa zingine watakaa mwezi mzima hawajapika chakula kimepikwa na moto, walikuwa wanakula tende na maji, kwa sababu nyumba ya Mtume wa sallam saa zingine ilikuwa inakosa. Lakini je, Rasulullah alitumia ndo sababu ya kuwadhulumu watu, ama sababu ya kumtukana Allah, ama sababu ya kumuondoa mbali na Allah? Bali Rasulullah ilikuwa ni sababu ya kumkaribisha zaidi na Allah. Anasema sahaba, kana idha ahammahu shay'in fazia ila sala, alikuwa Mtume wa sallam kitu ikimpatia stress alikuwa anakimbilia kwa sala. Ummata Muhammad, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi kwa mtume wa Mungu mmepata kiigizo chema. Aqulu ma qad sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi alwahid alahad alfardu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ibadallah, inna rabbana amarna bi amrin, inna rabbana amarna bi amrin بدأ به نفسه وثنى به ملائكته وثلث بكم أيها المؤمنون، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Kabla tuombe dua, khatib akiomba dua, Rasulullah hajaonesha kuinua mkono hivi. Kuinua mkono hivi wakati khatib anaomba dua, wakati amemaliza khutba, si katika sunna, wala si kwamba ni jambo lizuri. Lizuri zaidi ni wewe mwenyewe kuitikia amin kwa nafsi yako bila kunyanyua mkono. Allahumma aiza al-islam wal muslimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma aiza al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyush al-muslimin. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Allahumma inna nas'aluka fi'la al-khairat wa tarka al-munkarat wa hubba al-masakin wa nas'aluka al-ula min al-janna. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم كن لهم مؤيدا وظهيرا. اللهم انصرهم يا رب العالمين. اللهم تقبل شهداءهم. اللهم ارحم جرحاهم. اللهم داوي مرضاهم. اللهم نفس كروبهم. اللهم أذهب همومهم وأحزانهم. اللهم عليك باليهود الغاصبين فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم اجعلهم للناس آية يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه والحمد لله رب العالمين.